Okay, thank you so much. Hi, everyone. I'm happy to see you. And I'm JacskonBuzingo from Tanzania. I'm working with the One Mosar, a small international non-profit organization registered in Sweden and Tanzania. We're working on promoting syntropic agroforestry in East Africa. And in particular, right now, we are working in Tanzania. And I'm so happy today to present to you a simple information about the agroforestry. As we know, we are facing now a great global crisis. One of them is a climate change. And the real situation in the global south, particularly in the sub-Saharan Africa, we know that more than 70% of the people are smallholder farmers. I can say this confidently.
Oh, Jackson.
Yes?
Thanks. Sorry, Jackson. Mario, Mzili will need to translate into Swahili for the farmers there. So maybe do a few sentences and then he'll translate.
Oh,
So would you mind if he translated what you just said and then you can carry on? Thank you.
Sure. Or maybe I can say in Swahili and then someone can translate in English, right?
Fabulous.
Okay, so
Absolutely wonderful.
Swahili Shami ndamwambia kule vile Kiingereza, jua najua Kiswahili.
Okay.
Okay, just use Kiswahili, then probably I'll be using English.
Of course, of course. I think I'll be leaving some gaps so for you to translate. That's nice. Okay, ninasema kwamba
So he's saying that
ya tunafanya kilimo msitu cha kisintropiki.
So is he doing agriculture, agroforestry work?
I mean, syntropic agroforestry. Syntropic agroforestry. Kilimo cha kisintropiki.
Please, Jackson, you know, Swahili for Tanzania and Swahili for Congolese is a bit different. So it's better use English so that I can translate using Swahili that they are used to.
Ah, okay. Great, great. Okay, so according to our global crisis that we're facing right now,
So kufatana na shida yenye iko mudunia sasa juu ya changement de climat,
yeah, one of the game-changing solution is the syntropic agroforestry.
Na solution moja yenye iko juu ya kuangalia kutumika juu ya agroforestry.
Yeah, because the syntropic agroforestry works with nature.
Juu hii projet ya agroforestry inatumikaka na nature.
So it works to accelerate how the human can interact with nature.
Na sana sana wanaangaliaka aye njo batu waweza kutumika na nature.
Because we human being or people are part of nature.
Juu batu nao ni partie ya nature.
And the smallholder farmers are working to improve their livelihood through food production.
Na balimai ba mingi biko naangalia aye njo ya kupandisha maisha yao kupitia kilimo ya chakula.
But the real situation is going to be more much worse
Lakini hii situation itakuwa okay, italeta matunda au italeta production ya mingi sana
because of agrochemical farming that is going on right now.
Juu ya nini ya kazi ya kutumisha manini machimie juu yenye kufuatana na juu makazi ya mingi sana niko nafanya masiku.
Because agrochemical farming does not work with nature.
Juu hii nini kulima Mungu atumikisha hii mani ma chemical azitumikake na nature.
We all know that 52% of the global land of the I mean the global land has been degraded.
Juu tuangalia kama 52% ya dunia ishaharibika juu ya kutumika na juu ya maactivities mo zingine.
So you can find that we are in the grave danger.
Juu Inatuonyesha kama shie wote tuko mu danger ya hatari.
Because the food insecurity will going on in our sub-Saharan Africa and the world.
Juu hii shida ya chakula kwa kidogo itaendelea sana sana huku ngambo ya sud ya Sahara.
Because agrochemical farming is continuing and continuing to deplete the soil.
Juu hii ya kutumisha ma engrais chimique juu ya kufanya juu ya agriculture iko naharibisha budongo kila siku.
Deforestation and the establishment of new farms are going to make farming to be more terrible.
Na bamingi biko na kata miti juu ya kuangalia kama watapata nafasi ya mkubwa juu ya kulima. Mais hiyo hii activity yote ni ya kuharibisha tena kwenye kushaharibika.
So drought is also coming as another threatening threat.
Na ingine shida yenyewe ni shida ya kipwa.
So as you can see, all of these
Na ukiangalia
are interconnected
hivi vyote biko connected
because of we.
Yeah.
Okay, so I just repeat it. So we human beings are working against nature.
Na shie wanadamu tuko natumika juu ya kuangalia gisi ya kuepuka hii danger.
So we are all part of the problem that we created.
Juu shie wote tuko partie ya hii problème yenyesha kwa créer.
But we can be part of the solution as well.
Lakini tunaweza kupata vile vile tunaweza kuwa partie ya solution.
And then where to begin?
Na wapi ndio kunaanzia?
We have to begin with the soil,
Tunapaswa anza na udongo.
because the soil is where our life depends on it.
Juu maisha yetu yote na dépend na udongo.
So that is why syntropic agroforestry works best,
Na njo hapa njo fasi kwenye hii nini projet yao ya agroforestry inatumika sana.
because it mimics nature, how it works within the forest,
Juu inajua kasaidia kuangalia aejo nature itatumika masauti
and then it favors the human being to grow food.
Na inajua kata favoriser banadamu nao kulima chakula.
And that food will be from scarcity to abundance.
Sorry, repeat that one.
And that will begin from scarcity to abundance.
Na hii inapasha kuanzia ku fasi kwenye kuko ya kidogo juu tuangalie kitu tuipandishe kuifike fasi kwenye inakuwa production ya mingi.
Because nature, it is super intelligent.
Juu nature iko na akili ya mingi sana.
So it assists in ending deforestation,
Hii inasaidiaka kuangalia gisi ya kumaliza hii ukataji ya miti,
healing the soil,
hii ya kuharibisha udongo,
and also to feed the human being.
na kuangalia hata gisi ya kukulisha wanadamu.
And not only that,
Na haiko tu ile,
but also to increase livelihood and a personal income.
Na kuangalia hata gisi ya kuongeza upato ya mtu na hata na ni pesa ya nini ya balimaji.
Yeah, because he or she will have enough yields in his or her farm.
Juu hii inasaidiaka mlimaji anakuwa na mbolea mingi nini mshamba yake.
Also, he or she will be free from diseases
Na tena inasaidiaka huyu mtu tena anakuwa iko free kwa magonjwa yote.
that are associated with agrochemical farming,
Yote hii yote magonjwa yote inakuwa iko associé na hii agriculture inatumikisha kama ma engrais chimique.
because the syntropic agroforestry Works organically, and we say that it works beyond organic and more sustainable.
Juu hii agroforestry inatumikaka juu kwa iko hii kwanza pia inakuwa iko na ile nguvu yayo ya kuua ile ma nini ma engrais chimique kwa mdongo, na jua kuangalia kisi ya kuiongeza tena mle mdongo.
So what can be our way forward?
Na nini ndio unapasha kuwa, nini ndio tunapasha fanya sasa kule mbele, ndio kesho nyingine.
Let's regenerate.
Inafaa tuangalie kisi ya kuregenerate.
Let's regenerate our soil
Tuangalie kisi ya kuregenerate udongo wetu
by mixing different types of crops together.
Hii inasaidia, njia moja ni kuangalia kama shamba yako kuna changa changa au mimea tofauti.
That the nature can be able to interact one another
Juu inasaidiaka na tire nini ende na nini na collaborate na huku na huku.
to share nutrients
Inasaidiaka na tire ama ile mama mimea inachangia mboleo
and enhances the soil food web to success.
Na inasaidiaka hata udongo nayo inakuwa ina production inaongezeka au inakuwa una resili production yako.
So this is my presentation. Let's regenerate it together. Let's regenerate it to nourish our Mother Earth.
Na hii ndio presentation yake. Me anaomba kila mtu tuangalie kisi ya kuregenerate udongo wetu, kuangalia kisi ya kulinda udongo wetu. Hii juu hii ndio mama, udongo ndio mama yetu hapa dunia.
Thank you so much. Asanteni sana.
Asante.
Thank you, Jackson. Do we have any immediate questions for Jackson from the floor there?
Nasema kama kuko mwenye kuna kesi juu ya Jackson.
Hii Jackson anaonyesha ni politiki ya agroforestry, na kufatana na shida tuko napata hapa leo ni juu tunakia jikuta miti iko na disparaître, donc kuko disparition ya miti. Mais mu politique ya Umoja Foundation tuko naangalia ile système ya agroforesterie mu saison culturelle itakuya isa wanaanza kulima juu kutakuwa distribution ya miti. Ni tuko na pépinière, production mule pépinière, tutaangalia kisi tutapatia balimai miti bazichange juu miti isi anamaliza expliquer pale ni ya maana sana mshamba juu mara kidogo nakauka, hakuna production juu unakuja jikuta jua kwa waka ya mingi sana inalunguza na mimea. Na ile miti ikikuwa mshamba itaweza saidia mimea yenye iko chini kukimvuli na kuleta mvula. Ile tunapenda niongeze kwa hiyo question.
So please, Jackson, Maros just wanted to supplement something on top of what you have said, and also letting other people who are here present about some of the work and some of the future plans that we are having. So just in line with the agroforestry work, because currently we have a nursery bed, and in that nursery bed we have some trees. So very soon we are looking for the ways of having these trees distributed to the farmers, because it's seen in agroforestry, the trees are also important when they are mixed with the other crops in the garden. So, and we think also in that way, we shall also be fulfilling one way or one of the responsibilities in protecting our soils. That's just a simple supplement that he wanted to give, and also some of the information he wanted to let other people know.
Great. Thanks. Mzili Owen here. If just as a clarification or a bit of extra on that, what sort of trees are you planting and where did you source them?
So question ya weni kufatana na vile wanasema, question yake ni miti gani njo zenye ziko mpépinière ziko napanda na source yao ni gani?
Première miti ni kuko espèce za miti, kuko mapalmier, kuko grevillea, kuko maeucalyptus, kuko nani mapera, orange na donc ile maza kwa ile mamiti ya kupanda na zile miti ilikuwa.
Ni source ilikuwa locale. Ndio tulifanya, tunaangalia kufuatana na malalamiko ya balimaji, tunakuwa obligé tuwapatia, wataziotesha mashamba na zile za kupamba ku manyumba ku malupango kufuatana na nani tani alisema nani permaculture, nayo tutakuwa nazitia ma nyumba kupamba ku manyumba.
Yeah, so the kind of these trees, some of them are fruit trees, especially we have guavas, we have mangoes, we have avocados, yeah. And also we have other types like ornamental trees where we have palm trees, we have umbrella trees. So these are specifically for giving the farmers to plant in their compounds, especially for shade and the shade especially, and the putting on the boundaries of their farms. But these fruit trees will be planted within their respective gardens, and some other people will just plant them in their compounds. And the source, so some of them, we got them here locally because we have a technique of getting the seeds just here at the local level. And others, we got them from the Department of Environment, the one that we collaborate with.
Na kufuatana na kule tunapresente mzee unashimamia mzima nani kauteza shimama usalimie tu mkutano.
So yeah, so some of them were provided by that man who is in charge of the environment.
Great to see you.
Napenda sana wanazidi kupatia mazingira.
Yeah, so that he sends his heartfelt gratitude for your presence and for all the moral supports that you give us, especially in the way of protecting our environment.
Kama najua ya hapa inakuwa makali sana, ile miti itakuwa tusaidia juu ya upepo na juu ya kuiva ya nani mafruit kwa watu pia na chakula.
And we brought this in the initiative of introducing the planting of trees, especially the fruit trees, to fight food insecurity, because some people are suffering from malnutrition disease. But with the presence of these fruit trees, it will be helping some of those children to fight against this. And also here, we're in a very dry place, and we are always affected by the strong winds, which sometimes blow off the roofings of the houses. But by the presence of this, some people will use them to fight against these strong winds, and others will even use it in their gardens, because also wind affects some of the crops in the garden and they blow them away. So find is putting the farmers in losses.
Nashukuru sana.
So thank you, and thank you very much.
Excellent. Thank you very much. That's great. And I just wanted, Mzili, you can tell the audience there to raise these very practical issues whenever I can, to give the international audience and presenters gradually a clearer picture of what's really happening on the ground at that end. And it's something I'm still learning myself after quite a period of time.
Nasema naye. Okay, just finish. Oh, and then I'll translate at once.
No, I'm finished. I'm finished, yep.
Okay, alikuwa tunapenda tu aongeze. Nashukuru juu yote iko ni iko sasa ni kadri ya kuinformer wale wengine watu wenye ku niveau iko international kuangalia nini ndio wanatokea hapa hivi na nini tuko nafanya ndio kuangalia kisa kupata solution kwa mashida yote ilikuwa inapatikana hapa hivi. Mimi naye kunaangalia aye enjoy ataweza bi mkate gani ndio bikamata juu ata angalia sita presenter wale wengine watu yuko kwenye niveau international.
Hello, sorry, Owen.
Yes.
May I say bye because I want to attend another meeting.
Yes, thank you very much, Jackson. Can we all have a round of applause for Jackson, please?
Tupigie Jackson mkono kwa
Thank you. And looking forward to seeing you again at these seminars, Jackson. Thanks for jumping in.
Thank you so much. Yeah, thank you so. Bye. See you next time.
See you next time. Bye.
Bye.
Yeah, okay.